Pendezesha watu, lakini hata nywele kutengeneza utengenezi. Vipi mwenzetu?
Kwambia nilivyochoka.
Sasa kuchoka hadi nywele zako hizi kuzitengeneza mwenyewe, hata kuzipenda uzipende, yani kazi kuweka dawa. Au mwenzetu ndo kwa sababu kisa na madraya wenyewe, natengeneza wenyewe.
Basi usiongee sana. Hebu chukua kitana nichane hapo.
Haiwezi kuwa unatakiwa ustiliwe ya Mungu. Hatari. Yaani nywele nzuri yani ningezipata mimi hizi. Wala kusukasuka nisingekuwa nasuka kwa kweli. Hao ndio zetu mnafanya kazi za saluni ndo hamtaki kusuka, kazi kupendezesha wenzenu.
Niacha tu. Nimesahau bwana.
Kusahau hadi nywele zako. Hiyo kweli hatari.
Na mambo mengi.
Na mimi siku nikija kujua kusuka tu. Maana kazi yangu mimi najua kuchana. Kusuka wala. Hivi vipi kuhusu mchezo wako?
Yaani ule mchezo jamani. Kama una mikosi sijui.
Una mikosi tena ndio nilikuwa nimesikia unatoa watu hela vizuri. Mimi nataka niingie kwako.
Hata sikushauri.
Maana kila siku nakuja kwako hapa hata kuniambia kama unachezesha mchezo kweli.
Shogangu hata sikushauri.
Kwa nini tena?
Nakupenda sana ndio maana nakwambia hivi.
Jamani kijumbe si ndio nimeambiwa mwenyewe?
Mchezo kama una mikosi. Kwanza wale wenyewe wanaocheza huo michezo sijui hela zao zina nuksi, mimi hata sielewi.
Wewe.
Hela hizo sijui zinaenda, yani sijui zinaenda wapi.
Kwa nini tena?
Yaani kila mtu akileta ile hela mchezo, mimi tena sijui nimepata tatizo gani, sijui imetokea shughuli ya kwa nani, nimeenda nimeitunza, sijui nimefanya hivi. Yaani shogangu hata sikushauri kucheza michezo.
Mimi ndo nimesikia, mimi nikasema ngoja basi, ngoja niende na mimi. Na mimi nicheze huo mchezo.
Hata
Tena wewe tena unaanza kunitisha tena jamani.
sikushauri. Shauri kabisa.
Kwa nini? Mbona unanitisha? Maana nimeambiwa wewe unachezesha mchezo vizuri.
Shogangu mwanzo ndo nilikuwa nachezesha vizuri. Hapo katikati sijui kitu gani kimenipata. Wakileta hela zao sasa, mara nimeumwa, mara nimepata shughuli huko, mara sijui nimetokea tatizo gani, mara sijui nimeumwa koo limefanyaje sijui, basi shida tu natumia mama zile hela. Sasa hivi hapa yenyewe nadaiwa kama nini? Unione, nione hivi hivi.
Maana unavyosifika huko jamani. Nilikuwa nasema mbona mimi naendaga pale lakini hata aniambie kama anachezesha huo mchezo.
Shoga yangu. Hata sielewi. Acha. Napauka na mengi.
Hiyo kweli hatari.
Za saizi dada.
Salama.
Mwenzangu sasa hizi.
Salama.
Uko poa lakini.
Mimi mwenzenu, yani hivyo hivyo tu yani. Unajua hapo katikati nilikuwa na mambo mengi nilikuwa napitia, lakini nashukuru Mungu hata niko tu salama mpaka sasa hivi.
Nakupigia toka majuzi, simu naita ipokelewe. Mwenzangu kajua labda unanidharau kwa kupokea simu yangu.
Yaani hiyo simu ni nyingine kabisa, simu yangu ilipotea. Kwa hiyo niliswap line. Kwa namba zote zinazopiga ni geni, na mimi namba nyingine nikishaona basi nakuaga nachoka kupokea yani.
Sasa rafiki yangu, kupokea tu simu. Nijulishe hata kama una tatizo nijue ninafanyaje. Maana najua unawakumbuka ni marafiki zangu.
Nawafahamu.
Wamenifuata, wenyewe wana matatizo, wananiambia kwa mama mjumbe, si unajua tuna issue yetu fulani fulani, si unaelewa? Wamenifuata.
Sasa mimi nilikuwa naombeni tu mnipe tu muda. Manake kuna changamoto nilikuwa nimepitia, ila nitawapeni pesa yenu. Maana wale wengine wote nimeshawapa, bado tu nyie nitawapeni.
Kwa kweli mimi nakuona una matatizo, maana nimekuja na gubu hapa, mimi mtoto watu nimekuja na gubu, maana mwenyewe na shida zimenikaa hapa.
Ni matatizo tu hapa katikati nilikuwa napitia, ila nitawapeni pesa zenu.
Ndio hivyo shoga yangu, mimi nimekuelewa, sina cha kupinga hapa. Ila marafiki zangu ndio wana gubu hawa, maana ndio wamenitoa nyumbani haire haire mpaka hapa. Labda wasikilize na hao kama atakuelewa kama nilivyokuelewa mimi.
Tumuelewe nini? Yaani tumetoka huko tulipotoka. Tumesema tukija hapa tunachotaka ni chetu. Sasa hivi unamuonea huruma. Simu apokei. Shoga yangu, mimi hela yangu naitaka. Yaani hata hii wiki sitaki ipite.
Mtoto wangu atakiwa nimpeleke shule. Nikupigia ndio hivyo unasema upokei simu yako umeibiwa na wakati tunaiona hapa. Shoga yangu, tutaonana wabaya. Safari hii nikija nakuja kivingine. Siji kwa ushoga tena. Maana jasho lile, jasho langu. Hey, sitakuelewa kwa kweli.
Yaani mimi hizo hela nawapa jamani. Sintosubiri hata mrudi tena. Hizo hela zenu nawapeni. Nyie mnipe tu muda.
Shoga yangu, unamuelewa kweli? Maana mimi hata ingia akilini.
Huyu kwanza mwenyewe anamtetea. Wewe ni kigeuka kinyonga naona. Unamtetea na shida gani huyu? Mwangalie kuanzia nywele kope kaweka eh? Kavaa yuko smart. Wewe una shida gani wewe dada? Unatuenjoy eh? Cheki saa tatu mkononi. Dada una aibu unasema una hela, una shida gani wewe? Mkufu, mirangi miguuni. Mwanamke wewe.
Mimi hela zenu jamani nitawapa.
Lini Jamaika msikiti wa Wahabi wanafurahia kila dakika dada. Sawa, nataka hela yangu.
Siku mbili hizi tu nitawapa hizo hela zenu.
Siku mbili hivi chonja hapa, nataka hela yangu unanijua kweli wewe, mimi mtoto wa Kipogoro dada. Naomba usije ukatafuta mambo na mimi.
Mimi ndo nimewaahidi jamani nitawapa.
Jamaika hiyo sababu ndio shilingi ngapi? Ulishindwa kunipatia hiyo pesa yangu? Ukaenda kununua sabuni njora 300.
Ongea nao basi ili wanielewe. Mimi nitawapa siku mbili.
Aongee kitu gani wakati hela ni ya kwetu dada? Mbona una huruma wewe? Wewe mmoja ukalisha hapa saluni kuweka manywele yako vizuri uende kadangi huko na mabwana za watu.
Karibu.
Asante. Nataka unitengeneze nywele zangu.
Nitengenezaje?
Nataka nibane style fulani hivi, yani hata nikitoka mtaani wanaona. Yaani wanaanza kusema kwamba huyu amebania watu wa mzani.
Shoga zako hao wanakuja.
Karibuni.
Kwanza unajifikiria mara mbili. Na hiyo karibu yako unatukaribisha sisi. Unachukua mkaribishe mteja wako na rafiki yako, sio sisi kama unavyotuona hapa.
Na
Hatujatembea bure. Hatutumii mafuta.
nataka wewe kila siku uleta mchana cha kwako nataka.
Tunatumia nguvu. Sawa mama?
Jamani ndo hata msisalimie kweli.
Salamu ya nini? Salamu ya nini? Mwenzio mimi nina vijora hivyo vitatu vya mkopo.
Kwa babu wa dawa au
Vya mkopo mama.
Dawa pale kwa Buchemka.
kaenda kwa babu yake baba
Natamba huko nina hela kwako, kumbe mwenzangu mie unakula bata tu.
Kabuchemka pale kuna kabuduka la dawa. Umemwambia unataka nini?
Tena sijui hapo unafanya nini, usingetakiwa uwepo hapa. Maana una mabwana nyuma Range Rover huko na Prado, usingetakiwa kuwepo hapa.
Maso plus za maumivu. Kwetu za huku.
Yaani mwenzio mimi naumwa. Kuanzia unywele mpaka ukucha hapa nilipo, usinione kama mimi mjinga, sawa? Ile siku nimekuja hapa na migongo miwili nimekutetea unaona mimi fala, si ndio? Mimi fala eh? Unaponiona mimi fala, si ndio?
Jamani shida hamna shida. Kuna mtu mimi leo nimeongea naye ataleta hizo hela nitawapeni hela zenu.
Hela chungu mama, hela chungu.
Hivi wewe mwako unambembeleza huyu dada. Wewe mwenye uso kama mdufidofido dada, unanijua vizuri nimekwambia? Eh? Wewe nilikwambia nitafungua hizo kope. Leo tena nimekutana na kope nyingine dada, unamshipa aibu eh? Sasa sikia nikwambie hivi. Hizi minywele zenye unasuka na hizi zenye ume we! Dada. Hey. Unatumba kumbuka, yani tumbo lenyewe limekaa kama afisa wa NIDA. Uli kitabu limejaa usutu ule pale tuondoke dada. Unanijua vizuri wewe.
Ah, jamani wadada ni Waswahili jamani.
Sio jamani, amekaa msikiti wa Bwana from kila dakika dada.
Ah, sijai kuona.
Uje kuona kitu gani? Unasema maisha yako, unalia maisha yako, unaishi juu mbinguni wewe. Au ni maisha gani unalilia? Eh?
Sasa huku sikutiana aibu jamani kwa wateja jamani.
Aibu nimekuvua nguo na tumbo lako kama mkoba kinyozi dada. Shingo kama mrija wa mavi. Eh? Wewe una shepu yenyewe una hata shepu. Shepu limekushuka chini kama pazia la Kihindi. Unatembea mabwana watu mtaani, mabwana wapi? Wapi hao? Au bwana madawa?
Ah, nyinyi. Ah, nyie wadada ni wa.
Nikikukuta na bwana wangu naondoka na shingo yako wewe. Nenda kuchimbia mlangoni. Nikwambie sasa.
Sasa hayo yametokea wapi jamani?
Yametokea kwenye madeni.
Nitawapa hela zenu. Mimi kuna mtu sasa hivi.
Shoga yangu mimi nimechoka. Nimechoka.
Nimechoka. Hivi mnavyomuona huyu anakosa hela kweli? Anakosa hela, yaani wewe unakosa hela kabisa.
Yaani nyinyi hamjui vizuri maisha yangu.
Una hatujui nini? Hatujui nini?
Unajifanya unajua sana kutega bwana tu na hichi kinguu. Mguu huna, tako huna. Tako limeenda mraba. Sura astaghfirullah. Hebu angalia tako mtoto tako hilo eh? Wewe unalo. Naweza nikakung'oa hizo kope na kijiti sasa hivi. Funga mdomo.
Dada samani, ni shilingi ngapi? Maana mambo yashakuwa mengi hapa sielewi.
2000.
2000. Kama mtu vile usiniangalie unanijua mimi ni wa kwenu. Umezaliwa na mimi wewe. Mwenye pua imechongoka kama ngwebo.
Kwani nadaiwa?
Asante, karibu tena.
Asante, mimi naenda.
We, tulia. Yaani tulia hivyo hivyo.
Ndio unataka kuning'oa na ziwa?
Tulia dada. Yaani tena sio hivyo. Shoga yangu umeachaje hizi nywele hivi?
Si kung'oa. Hizi wewe utakuwa tukazitupe wewe.
Wewe, umeona? Hii ni nauli.
Hizi. Hizi.
Jamani hebu nendeni bwana.
Hii ni nauli. Shoga yangu, hii ni nauli tulipotokea huko.
Yeah. Ili kitu tokea huko.
Safari nyingine tukirudi hapa hatutaelewana. Hatutaelewana kabisa kabisa.
Jitahidi uvae nguo ya heshima maana sasa hizi mabwana sasa hivi hawaangalii.
Hebu angalie. Ona, ona, ona. Aka amekomaka kama magimbi yale.
Na hao mabwana zako wa Range Rover, hao wa Range Rover hao.
Shoga yangu, hebu ona.
Range Rover na wewe wapi hata kumpa sifa.
Usiwavalie hivi, usiangalie hivi.
Hapo anapendeza kila siku.
Huyu ni dereva toyo.
Sasa kwani uongo?
Kwani ana
Ana mabwana Range Rover ila hela ziko wapi?
ziko wapi?
Shoga, umeona hii hela?
Ziko wapi? Alafu wewe
Mnaniumiza bwana.
Unaumizwa kitu
iangalie
Umeona hii hela?
gani?
Hii ni nauli shoga yangu.
hii sura hii.
Lakini safari nyingine tukirudi tutaelewana.
Unaona hii sura? Hii sura hii.
We dada. We.
Nikuone na bwana wangu.
Nendeni bwana, nendeni bwana.
Hebu twende wewe. Jinga wewe. Tulia hivyo hivyo.
Kaa vichani watafutie tu hizo hela zenu ni wapi? Waone sura zenu. Shoga yangu naona umetulia tu unisaidie chochote jamani.
Sasa nikusaidiaje? Maana sielewi, yaani mpaka nimevurugwa kwanza.
Najuta hata kuwa kijumbe jamani. Najuta.
Kwani watu wanakudai shilingi ngapi?
Yaani kuna mmoja anadai shilingi 90,000, mwingine shilingi 70,000, mwingine sijui shilingi ngapi jamani. Yule mwingine nilikuwa nishampunguzia 40,000 ananidai.
Sasa ile siku aliyokuja na mimi nilikuwepo, si ungenielekeza? Kuna mchezo, kuna mkopo upo huo. Yaani ukikopa ni chap. Yaani hapo hapo una simu mdhamini, una sio nini, mradi tu ukiwa na kitambulisho cha NIDA, wewe una.
Nacho.
Yaani huo mkopo unaitwa 999. Ingiza hicho. Yaani unataka hata milioni 7 mkopo unaupata. Yaani wale wadogo tu, nataka si shilingi ngapi? Watoto wadogo wanakutiatia masingo kisa hizo hela shilingi ngapi?
Yaani.
Ingia huo mkopo. Si mkubwa si unayo wewe? Ingia huo mkopo uone. Unawapa chapo hapo, wala hakusumbui tena.
Jamani inabidi tu nifanye hivyo.
Pole sana. Maana
Antia aibu.
kama watu 100. Huo mkopo mimi ndo naingiaga mara nyingi sana.
Kweli.
Sana. Yaani utapata yani ipo yani ni uko vizuri.
Ngoja tu inabidi
Sasa hizi.
salama.
Dada. Haya dada vipi? Nimefuata hela yangu. Hela yangu ya pango.
Yaani nilikuwa kuna issue na
Hapa ishu gani? Miezi 8. Hiyo ishu ipi? Hivi ungekuwa wewe nije tu nikwambie eti dada, eti dada hapana, nataka hela yangu. Nataka hela yangu ya pango.
nilikuwa
Mwezi yani ulikuwa nini? Yani sina ambacho utaongea nitakuelewa. Yani
Sumpe kwanza hata mwezi mmoja.
mwezi mmoja tena dada we hayakuhusu, naomba ukae pembeni kabisa. Hayakuhusu. Mwezi mmoja dada, sikia nikwambie, ninachotaka hela yangu ya miezi 8. Nachotaka hela yangu. Kama huna nifunge frame yangu, na nikishafunga nakupa wiki hiyo moja. Ikiisha hujanipa hela yangu, hivi vilivyokuwemo humu ndani ndo najilipa. Umenielewa?
ungenipa tu hata wiki.
Hapana. Yaani siwezi kukupa hata sekunde. Na kuvumilia vipi? Eh? Miezi 8 au nilivyokuwa ninapita ulikuwa unaniona napita. Napita tu kuangalia, unasuka, unaosha watu. Ungeshindwa hata kunipa hela kidogo kidogo. Hapana. Nachotaka tokeni nje nifunge frame yangu.
Dada si ungemsikiliza kwanza.
Dada nikusikiliza. Wewe kwanza mimi wewe sikufa. Hivyo unanijua mimi?
Ushawahi kuniona?
Sijawahi.
Sasa kinachokuhusu nini? Dada, naomba uniache. Hivi umsikilize mtu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 8. Unamsikiliza nini? Kama kweli mwenye huruma angekuwa ananiambia mama, samahani mamangu, nina kieshi kidogo tu, nivumilie. Na mimi ningekuwa kweli ni binadamu ningemwonea huruma. Hajawahi kunipigia simu, hajawahi kuniambia chochote. Afu navumilia kitu gani? Navumilia nini? Dada, sina mjadala na wewe. Nachotaka nipe hela yangu.
Basi nipe hata jioni tu.
Hapana. Jioni, jioni. Nipe sasa hivi hapa. Nipe sasa hivi. Kama vipi twendeni nje. Ifunge frame yangu. Tena haraka. Yaani sitaki uongee chochote, naomba. Yaani chagua hayo kwa wakati mmoja. Unipe hela sasa hivi ya miezi 8. Ama nifunge frame yangu. Na nikishafunga nakupa wiki moja. Hiyo wiki sio kwamba unafanya kazi uende ukanitafutie hela yangu leo. Na ikiisha hiyo wiki hela hujaleta, hizi zote ni mali yangu. Sawa? Utajua mwenyewe ni gharama ni nyingi, ni hiyo mimi hainihusu. Sawa? Haya, naomba jipe jibu.
Mi kwa kweli sasa hivi sina hela mama.
Nje. Haya, fanyeni haraka. Naombeni, naomba, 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 naomba. Nje. Dada, naomba nje. Yaani naomba nje.
Tuondoke. Maana huyo mamako mwenye nyumba.
We dada tena usione mdomo haya kuhusu. We dada wewe, haya kuhusu. Nenda. Shoga shoga, mpe hela. Hela una shoga yangu. Nje nifunge frame zangu. Unafanya kazi miezi 8 hata kunipa hela kidogo kidogo. Hivi wewe ni mtu au?